Hali gani mpenzi mtazamaji wa COS One TV, karibu tunaendelea kuwapo katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus, na bado tuko mtaani kuweza kuangalia ufahamu wa watu kuhusiana na fursa, na leo bado tuko maeneo haya kwa wadau mbalimbali ambao tunaweza tukapiga nao stori ili tuweze kujua unafahamu nini kuhusu fursa. Lakini kwa ajili ya wakati huu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kitu kimoja kwamba kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, bonyeza kwenye eneo jekundu hapo ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini usisahau pia kudondosha maoni yako, usisahau kushare na wengine ili waweze kujifunza vitu mbalimbali kupitia fursa. Twende moja kwa moja basi kwa ajili ya kusikia mawili matatu kupitia kwa wadau walioko mahali hapa ili tuweze kutambua ufahamu wao kuhusu fursa. Ndugu zangu, ni habari ya uzima?
Mzima, alhamdulillah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Safi, sasa unaongea na Frank Mtaha kutoka COS One TV. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Juma Ally Nongwa.
Naitwa Anthony Michael.
Ase. Asante sana. Kama tuko hapa tunajaribu kuangalia mambo mawili matatu yanayohusiana na fursa ili tuweze kuona ufahamu ambao jamii inayo. Sasa sijui ndugu zangu, nafahamu nini kuhusu fursa?
Fursa kuna mambo mawili au mambo matatu. Kuna fursa, yani manake kwa haraka sana kuna mwingine mambo ya kilimo, naona hapo yana kutegemea dala mtu anachukua labda mkopo, na nifahamu anahudumia mashamba, kisha alafu analipa fedha, huko mambo yanaendelea mengine, naendelea kilimo tena chengine cha ufuta, mtu anachukua mkopo mwingine, anaendelea tena mambo yanakwenda.
Okay. Sasa unataka kuniambia kwamba mkopo unaweza kuwa ni fursa. Hebu nifafanulie vizuri kwamba inawezaje mkopo kuwa fursa ya kitu fulani?
Yaani mkopo ni sasa na kama sawasawa na kitu ambacho kumuwezesha ni mwenye, yani mkulima. Yani kumuwezesha mkulima, yani kumtoa pale alipo na kumpeleka shamba. Unanifahamu? Na kumtoa chini kumpeleka juu. Yani kumpa kama nguvu fulani. Unanifahamu hapo? Ndio fursa, yani maana yake kumsaidia kwa haraka mkulima.
Sasa na wewe ndugu yangu ni kwamba kwa sasa hivi uko kwenye fursa ipi ambayo unaona labda unashughulika nayo?
Sasa hivi nashughulika na mambo ya kilimo cha ufuta.
Ya ufundi. Ufundi wa nini?
Ufuta, kilimo cha ufuta.
Kilimo cha ufuta. Ambacho naamini kabisa sasa hivi kimeshika kasi sana Tanzania. Ni wapi ambapo labda unaona umeweka mizizi katika hiyo eneo?
Eneo maana yake kijiji cha Njopeka, wilaya ya Mkuranga, kata ya Lukanga, mkoa wa Pwani.
Okay. Sasa ni nini ambacho unaona kilikusukuma labda moja kwa moja kuweza kuingia kwenye kile kilimo cha ufuta? Kwa nini usilime mahindi? Kwa nini usilime korosho ukaamua kuchagua ufuta?
Ufuta ni zao ambayo tofauti na kilimo cha mahindi. Yaani ufuta manake sawa sawa kipato chake ni kubwa zaidi, kinafanana na korosho, tofauti na mahindi.
Kuna watu huenda wakawa wasijue kwa namna moja ama nyingine kwamba ufuta unasaidia nini kwenye upande wa kipato, na ndio maana watu wengine wanakuwa wanachagua kile ambacho wanaweza kukifanyia kazi. Labda ungeweza kuwafafanulia ufuta faida yake imesimama zaidi kwenye nini?
Yaani ufuta faida yake kikubwa sana zaidi, tofauti na mahindi kitu kimoja au kitu cha pili. Mahindi unaweza kukuta mtu analima hata eka 10, kipato chake tofauti na ufuta. Na ufuta mtu anaweza kulima hata eka 3, kipato chake kikawa kikubwa tofauti na mahindi. Ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Nataki bei, thamani yake ni vitu viwili tofauti. Unaweza kukuta ufuta hata kwa hapo unaweza kuuza 2500. Hii ndi moja kwa shilingi ngapi? Shilingi 100, 150.
150. Wewe unataka kuniambia kwamba ufuta unazidi kiwango.
Unazidi kiwango.
Sawa sawa. Sasa na ili uweze kupata kuandaa mazingira ni mpaka kufikia hatua ya kuvuna, unatumia muda gani yani hapo maandalizi wa ufuta mpaka unafikia kiwango cha kuweza kupata mazao yako?
Ufuta una mfano kama huu mwezi wa kwanza. Unanifahamu, katika tarehe 20 unaweza kupanda. Au mwezi wa kwanza wengine baadhi washapanda tayari. Tarehe 2, tarehe 3 wengine washapanda, unanifahamu hapo. Mpaka unapofika unavuna, maana yake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 7 ufuta unavuna.
Okay. Kwa hiyo ni wastani wa miezi 6.
Na tayari biashara miezi 6 maana yake biashara tayari unafanya.
Okay. Sasa hebu niambie kitu kimoja kwamba katika hali ambayo unaoendesha nayo kwenye upande wa ujasiriamali na fursa uliyoichagua ya ufuta, ni mtu gani au mfanyabiashara gani au mkulima gani labda ambao unaona alikuhamasisha ukaamua kuchagua hilo eneo kwa sababu unataka kufikia mafanikio yake alionayo?
Umeuliza vizuri. Ufuta asilimia kubwa unalimwa na watu wa kusini. Na ndio maana kutoka kusini mpaka kuja ambao katika mkoa wetu sisi ulipo kwa pwani, unifahamu? Fursa sasa tulipata kule, anasa kubwa tumeipata kule kwa wenzetu, kabila fulani wa Matumbi, wa Ngindo, wa Makonde, kile kipato kinachokipatikana kile kikubwa kile. Na ndio maana hata ndege kone kapata anasa, kumbe wenzetu wanapata hivi. Hapana, siku ile tuwafuatishe.
Okay. Maana yake ulijaribu kuangalia sasa kwenye hayo maeneo namna gani watu wanaweza kunufaika na hicho.
Maeneo.
Sawa sawa. Sasa na katika hilo ni kwamba unataka kuniambia upande wa soko Hampati changamoto yoyote kwenye upande wa kupata soko la ufuta?
Hamna changamoto yote, ni baya zaidi. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa yani maana yake unauzwa katika sehemu ya magala vijijini. Unanifahamu? Unapigwa nada katika sehemu za wilaya, kisha kumaliza kupigwa nada tayari unaambiwa bwana, hii mnada huu umeuzwa kiasi fulani, mnada huu umeuzwa kiasi fulani, kisha halafu tayari Wahindi wanafanya biashara, wananunua, inaingizwa hela tu, wakulima chukua hela zao, na tatizo.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba baada ya mazao kuna kuogana kama gulio.
Gulio. Unawekwa ule mzigo tayari, baada ya kuwekwa ule mzigo tayari inapangwa tarehe maalumu, unapigwa nada.
Okay.
Waenda kuja wengi kushindana nada. Huyu ananunua 2500, huyu ananunua 3000, huyu ananunua 2700, huyu 2800. Anaopanda juu ile biashara huwa anafanyaje? Anainunua.
Okay.
Akisha kununua tayari pale, yeye anaingizwa katika chama.
Kwa
Chama pale manake ndo wakulima manake, kila mtu anaingizwa katika akaunti yake, watu wanachukua hela.
Maana yake unataka kuniambia kwamba ufuta hauna bei maalum, kwa sababu kama ni mnada naweza nikaja mimi na shilingi 2500 mtu akaniambia 3000. Maana yake yule 3000 anaweza akachukua.
Anachukua.
Asante. Hebu kupitia humo sasa labda tujaribu kuangalia mpenzi mtazamaji katika hayo maeneo ni kwamba kilimo kinaweza kuwa sehemu ambayo mtu mwingine anaweza akawekeza kitu chake hapo kuweza kupata kitu kingine kidogo cha kuweza kumuendeshea maisha.
Baba. Sehemu gani za kieni kama kibote maji?
Ni kama sehemu moja ya fursa ambayo inaweza kumfikisha mbali zaidi. Na kama ambavyo umeweza kusikia kupitia kwa mdau hapa ni kwamba kilimo cha ufuta kinaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kumtoa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yaani kama
Bado wewe mtazamaji unaweza ukaangalia kwamba katika eneo lako nini ambacho una uwezo kukufanya kupitia upande wa kilimo. Kuna watu ambao tunakaa na maeneo makubwa sana lakini hatuyafanyii kazi, hatuingizi hata mbegu ya aina yoyote. Kumbe kuna fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzitengeneza na bado ukapata kitu cha kuweza kukusongesha mbele. Endesha katika mazingira ambayo unaweza kuona kwamba nini kinaweza kikakuingizia kipato. Lakini usisahau mpenzi mtazamaji kwamba tunatamani kuweza kupata maoni yako kupitia hapa. Katika hili wewe mwenyewe pia unaweza ukaangalia ni nini ambacho unaweza ukakifanya kwa wakati ili kuweza kupatia kipato. Basi tuweze kurudi kwa muda hapa kwamba tuweze kuangalia changamoto ambazo mnakumbana nazo kwenye upande wa uandaaji mpaka mnafikia kwenye upande wa soko. Kuna changamoto gani ambazo zinajitokeza katikati hapo?
Kitu kikubwa sana zaidi baada ya kushamaliza kulima lile shamba, unapiga moto. Baada ya kumaliza kupiga moto tayari unakuja mvua, kisha baada ya kuja mvua tayari ndiyo na mazumuni unafanyaje? Unapanda. Unaona? Baada ya kupanda ukimaliza tayari unapalilia. Unanifahamu? Ehe, kisha kupalilia tayari kuna madawa fulani huwa baada kila ile mmea unavisogea, kuna madawa fulani unakuwa unapiga kwa tale panza fanyeje? Wasalibu nini? Ule mmea, unanifahamu? Inapofika kuna muda sasa maua fulani yanatokeza, kuna dawa zingine unafanyaje? Unapiga, hatimaye inatoka zile tunda, unaendelea tena ndogo ndogo mpaka Mwenyezi Mungu anajalia zile tunda nafanyaje zinakomaa. Unajua kusema muda huu sasa tayari fanyeje? Nichenge katika ile ndio mwezi wa ngapi ule? Wa sita huo. Tayari kuna asilimia nyingi sana kwa umma manake kule wenzetu wanavuna mapema. Kule wenzetu kusini wanavuna mapema. Sisi humu manake ukifika mwezi wa sita manake ndio mwingi unakuwa nani kuanika. Mpaka saba biashara tunafanya.
Tunazungumzia changamoto sasa ambazo mnakumbana nazo, yaani ule ugumu ambacho unaona kabisa kwamba hiki
Ule ugumu sana, kitu kikubwa sana kinachochangia katika nini? Kuhudumia ile mazingira ya palizi. Unanifahamu, ndio ugumu pale madawa. Yaani pale ndio tunapongia nini? Ugumu, unakuta mtu hali yake ngumu. Anakubali kwenda kukopa anyang'anya afanyeje hadi fanyeje lile zao liende.
Okay. Na mbali na hapo kwenye upande labda wa ubia kati ya serikali na wakulima, hakuna changamoto yoyote ambayo inajitokeza labda mpaka kufikia kwenye upande wa soko
Katika upande wa serikali na wakulima, kitu kimoja labda kinachangia, inafikia mahala inapofikia mahala ule mzigo unapopeka gulioni mpaka unapigwa nada, wanafahamu kuna baadhi ya ushuru tu mdogo mdogo ambapo serikali inafanyaje? Huwa ndo anafanyaje? Wanakata kabisa, yani katika ile nunuzi anunua ile huwa anakata yenyewe taratibu taratibu.
ambao ushuru huu analipa muuzaji au mkulima?
Yani asilimia kubwa sana. Yani asilimia kubwa, yani hii sehemu kama imejibalansi kiasi fulani. Unaweza kutada asilimia, unaweza kutada mtu zao wana unauza 2500. Mkulima atachukua lake lale shilingi 2000 labda na 350. Kuna 150 imenataka sana upande wa gulio, sio serikali nini na nini, unaona yani vitu vidogo vidogo.
Asante sana. Hebu basi mda nikushukuru sana kwa ajili ya ushirikiano wako. Nikushukuru pia mtazamaji kwa ajili ya ushirikiano wako, kwa ajili ya hili ambalo tumelisikia hapa. Tuna mengi ya kujifunza kupitia upande wa kilimo cha ufuta, lakini kubwa tu zaidi ni kwamba kuna kilimo cha aina mbalimbali kulingana na maeneo ambayo tunayo. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pia ni namna gani tunaweza tukasimama ili kuweza kuchagua kitu ambacho kitasaidia Kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usiache kutufuatilia katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Endelea kuwa nasi ili uweze kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia kujifunza kuhusiana na fursa zinazoendelea. Asanteni. Okay, ni kwamba kama ilivyo ada kwamba kijiwe hakikosi watu wengi katika maeneo haya ambayo tulikuwa tumepata mahojiano mawili matatu na mdau wa hapa, lakini bado tuna mzee wetu hapa naye na mawili matatu ya kuweza kuzungumza na sisi. Wanasema kwamba mzee ni hazina. Basi kwa ajili ya haya basi tunaweza tukajua nini ambacho kinaendelea kupitia upande wake. Labda tupige na story mbili tatu ili tuweze kupata mawili matatu. Mzee wangu, habari ya sasa hizi?
Salama.
Aisa, unazungumza na Frank Mtaa kutoka COS One TV. Si unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas Kabuterani.
Jonas. Sasa Mr. Jonas, hebu tusaidie pia tuweze kujua ufahamu wako. Unafahamu nini kuhusu fursa?
Kuhusu fursa ninavyofahamu, yani ni kazi ambayo inaweza ikakupa kipato ili uweze kuendesha maisha yako.
Kazi ambayo inaweza kukupa kipato. Na kwa sasa hivi mzee wangu, na unajishughulisha labda na fursa gani?
Ya, mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa serikali, nimestaafu. Lakini katika kustaafu nikaona ili niweze kuendesha maisha yangu nifungue sehemu ya vifaa vya pikipiki, spare.
Okay, kwa sasa hivi unauza spare za pikipiki.
Nauza spare za pikipiki.
Nini sasa ambacho kilikusukuma kufungua spare za pikipiki? Kwa nini usingefungua biashara nyingine labda ambayo ungeweza kuona labda wengine wanafanya? Kuna maduka ya vyakula na nini. Kitu gani kilikusukuma ukaamua kufungua biashara hii?
Ya, mi niliamua kufungua biashara hii baada ya kuona spare, yani zinakuwa haziozi. Alafu spare ni kitu ambacho kinatumika kwenye mapikipiki na nini. Kwa hiyo nikaona bora nifungue spare, hata ingekaa miezi 6 mwaka haiozi, lakini nikaona nikifanya biashara ya labda matunda au vyakula unakuta wakati mwingine zina expire date. Sasa nikaona bora kwa kuwa spare haina expire date nifanye biashara ya spare.
Sawa sawa. Basi ni changamoto gani sasa ambazo labda mnakumbana nazo kupitia kwenye hii biashara? Kwa sababu unajua kabisa kwamba sasa hivi pikipiki ni nyingi, lakini sehemu yoyote unapoketi huwezi kukuta vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaleta utatizi.
Yeah. Labda tatizo linakuja, unajua katika utengenezaji wa hizi spare za pikipiki, yani kuna utengenezaji labda kama aina mbili au tatu. Kuna zile zinakuwa imara na kuna zile zinakuwa kati na kuna zile zinakuwa kidogo dhaifu. Kwa hiyo unakuta wateja wanalalamika unapochukua zile spare ambazo sio imara. Unakuta wanakulalamikia kuwa umechukua spare ambazo sio imara. Ya, kwa hiyo inabidi yani tujiungeunge ili tuweze kupata spare ambazo ni imara.
Sasa kama mdau ambaye una dili na masuala ya spare, nadhani wewe mwenyewe utakuwa unajua unazitambuaje sasa kwamba hii hapa ni imara na hii hapa ni issue ambayo ni magumashi na vitu vingine kama hivyo?
Ya, unakuta kuna kampuni, yani unakuta yani kuna kampuni fulani unaweza ukakuta ni imara, wateja wanakuwa naifahamu, bwana kampuni fulani ni imara na kampuni fulani hiyo ni dhaifu, kwa hiyo tunaomba utuletee kampuni fulani ndio nzuri.
Okay. Basi nikushukuru mzee wangu kwa ajili ya mawili matatu. Naamini kabisa pia kupitia hapo wadau wa spare wanaweza wakakupata moja kwa moja na wakajua nini gani ambacho kinafanyika, na kwa sababu umeshaanza kuona kwamba ni kipi imara kipi si imara, kuna mambo mengine yanaweza kasaidia. Basi mpenzi mtazamaji, ni kwamba kwa sasa hivi tu tunakushukuru kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki kwa ajili ya mawili matatu ambayo tumeweza kuyapata kupitia kwa mzee wetu kupitia bali hii katika fursa ya spare za pikipiki ambazo leo hii kimekuwa kama ni sehemu mojawapo ya vitu vinavyopendwa zaidi kulingana na vyombo kuzidi barabarani. Basi hicho inaweza kusaidia. Tuendelee kuwa pamoja katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Usiache kutufuatilia, usiache kutoa maoni yako kupitia hapo, usiache kushare na wengine. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi subscribe ili uweze kupata vipindi vyetu vinavyoendelea moja kwa moja na kuweza kutupata kujifunza vitu mbalimbali. Asanteni.